Tukio hili muhimu limefanyika na kuzinduliwa na Sophia Mjema, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala na mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya husika. Tumehusika hapa tukiwa na wadau mbalimbali na wote tumeshiriki ili kuunganisha nguvu ya pamoja kwamba kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, lakini wadau mbalimbali wanaoishi jiji hili, tunaunganisha nguvu ya pamoja ili kulinda utu na heshima ya mwanamke. Kumekuwa na tabia ya wanawake kufanyiwa vitendo vya ukatili na baadhi ya wanaume ambao wanatumia nguvu asili walionazo za kuhakikisha kwamba wanafanya vitendo vya ubakaji, lakini pia wananyanyasa watoto wadogo kwa kuwabaka na wengine wa kiume kuingiliwa kinyume cha maumbile. Vitendo hivi ni vya kinyama, haviwezi kupata baraka hata kidogo, lakini vinawafanya akina mama wakose hali ya kujiamini, lakini wakati fulani wanapofanyiwa majeraha, maumivu wanayoyapata yanakuwa hayawezi kuisha. Inafikia mahali mwanamke aliyetendewa vitendo hivyo kisaikolojia anakuwa ameathirika, lakini wakati wote anachukia wanaume wote kwa sababu anachukulia kwamba wana vitendo vya ukatili huo. Kwangu mimi nikiwa kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam na msimamizi wa marapisi wote watatu wa Temeke, Kinondoni na pale Ilala, tutahakikisha kwamba vitendo hivi vinashughulikiwa kwa nguvu zote. Sisi ni wasimamizi wa sheria. Wanaoendelea kufanya hivyo tutahakikisha tunawakamata, wanahojiwa na kupelekwa mahakamani kwa ajili ya hatua za kisheria kuchukuliwa. Na kwa kweli tumeendelea kufanya hivyo, lakini kwa kadri hali inavyokwenda ni lazima tuongeze nguvu kuhakikisha vitendo hivi vinakomeshwa. Lakini nitoe wito pia kwa wazazi. Wazazi wamekuwa wanaacha malezi ya watoto mikononi mwa watu wasioamini. Kumekuwa na tabia ya mama kutelekeza mtoto, lakini baba pia kutojali familia. Wazazi hao wanajinyima muda wa kukaa na watoto ili kuwapa maadili yanayoweza kuwajenga kwa ajili ya kuwa Watanzania wa kesho wanaokuwa katika malezi ya Kitanzania. Kwa hiyo tuungane pamoja, tuhakikishe malezi yanakuwa vizuri ili kutozalisha watoto wa mtaani, lakini tuwafuatilie watoto wanapokuwa shuleni ili kuhakikisha wanatoka nyumbani wanafika shuleni na kurudi salama. Na la mwisho ni ile alilosema Mheshimiwa Mkuu wa wilaya, kukaribisha watu ndani, kuwaruhusu sijui mjomba, shangazi, nani kwenda kulala na watoto, wanapandikiziwa tabia ambazo zinakuwa haziko kwenye familia. Ifikie mahali watoto kama wanalala walale peke yao, mgeni akija akae peke yake naye, lakini wageni pia wakuja alafu anahamia mwezi mzima yuko na serikali ya awamu hii inasisitiza swala la kila mmoja kufanya kazi. Kuja kukaa ido hapa ni chanzo cha kuyazalisha matatizo haya. Kwa hiyo wageni wanaokuja kuguziguzi hapa waondoke, warudi huko wakafanye kazi.